Sipo hapa kugombana na chama. Katika kikao cha kamati kuu kama mnavyojua kilichofanyika tarehe 20 mpaka 22 Novemba mwaka huu, pamoja na mambo mengine, kulijadiliwa waraka wa siri unaojulikana kama Mkakati Mabadiliko mwaka 2013. Waraka wenyewe ni huu. Waraka huu ulilenga kujenga hoja, na nataka nieleweke vizuri. Lengo la waraka huu ulilenga kujenga hoja ya kufanya mabadiliko ya uongozi na kuainisha mikakati ya ushindi kwa mgombea mlengwa katika uchaguzi mkuu ndani ya CHADEMA ambao kwa ratiba ya awali ulikuwa ufanyike Disemba mwaka huu katika ngazi ya taifa. Nilikiri katika kikao kile kuwa mimi Kitila Mkumbo nilikuwa ninaufahamu waraka huo na kwamba nilishiriki kuuandaa na kuuhariri. Nilikiri na kuwaeleza wajumbe kwamba mimi Kitila Mkumbo ni moja ya wanachama wa CHADEMA wanaoamini kwamba kuna haja ya kufanya mabadiliko ya uongozi wa juu wa chama katika uchaguzi mkuu ujao katika chama chetu. Kwa ni mambo mawili hayo ambao nilikiri. Moja, ule waraka ni sahihi kwa sababu ulisomwa kwanza, ilibidi niombe usomwe mwanzo mpaka mwisho. Uliposomwa nilikiri huo waraka ni sahihi na mimi nautambua. Lakini tatu, nilishiriki kuuandaa. Na nne, mimi ni miongoni mwa wanachama wa CHADEMA wanaoamini kwamba katika uchaguzi mkuu ujao katika chama chetu tuna haja ya kufanya mabadiliko katika uongozi wa juu wa chama. Katika mjadala ndani ya kamati kuu, maudhui ya waraka ule yalionekana kwa wajumbe wenzangu kwamba yalikuwa na mapungufu na yalikiuka misingi na kanuni zilizoainishwa katika katiba yetu. Kwa kuwa katika chama cha siasa hoja za watu wengi ndizo hupewa uzito, na wajumbe wengi waliona kwamba ule waraka ulikuwa unakiuka taratibu. Na kwa kuwa dhamira yangu siku zote katika chama hiki imekuwa ni kusukuma mabadiliko ambayo Watanzania wanayatazamia nje ya mfumo wa sasa wa utawala, nilikiri makosa hayo kwamba kama wajumbe wanaona kwamba kuna mapungufu katika waraka huo, mimi nakubali, na nikaomba msamaha kwa wajumbe wa kamati kuu. Baada ya hapo, katika kuwajibika, nikaomba wajumbe wa kamati kuu nijiuzuru nafasi zangu za uongozi, nibaki kuwa mwanachama wa kawaida. Bahati nzuri au mbaya, wajumbe wa kamati kuu wakakataa, na mwanasheria wetu mkuu akawaelekeza kwamba hawa wasiruhusiwe kujiuzuru, kwa sababu wakijiuzuru watapata heshima, lazima wafukuzwe kwa aibu.